Hakika hali si shwari nchini Uingereza na kwingineko duniani kutokana na zuio la safari za kutoka Uingereza katika kipindi hiki cha kuelekea siku ya Krismasi na mwaka mpya. Huu ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Gatwick wa Uingereza ambao kawaida huwa na pilikapilika nyingi za abiria wa kimataifa, lakini umeonekana ukiwa na watu wachache mno ambao wanaweza kuhesabika kirahisi. Malori ya mizigo nayo yameonekana kwa wingi yakiwa yameegeshwa kusini mashariki mwa Uingereza katika eneo la Dover huko Kent. Kwenye uwanja wa ndege wa Dublin, Ireland, abiria wamekwama na sasa hawana matumaini ya kusherehekea Krismasi kwao Uingereza. Huyu ni mmojawapo.
Vraiment, avec la fermeture de frontières, peut-être la virus est déjà sur le territoire belge, donc c'est pas pour fermer le territoire belge, donc c'est pas pour fermer la frontière qu'on peut enrayer la pandémie.
Nimesafiri hadi hapa kutoka Uturuki kwa nia ya kusafiri kwa ndege ya Lingas, kwa sababu awali ndege zilikuwa zikiruka kutoka Uturuki kwenda moja kwa moja Uingereza kabla ya kufutwa. Ndio maana nilipitia hapa.
Nchini Ujerumani, kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Berlin, hali ni kama hivi na mustakabali wa safari za abiria hawa haueleweki. Huko Hong Kong, mamlaka za nchi hiyo zimetangaza kuwa abiria wote watakaowasili huko baada ya kuwa nchini Uingereza ndani ya siku 14 zilizopita lazima wakae karantini kwa siku 14. Nchini Ubelgiji, kituo cha train cha Eurostar jijini Brussels kimefungwa kufuatia zuio la safari za kutoka na kuingia nchini Uingereza. Ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona umeendelea kuitesa dunia pamoja na kuwepo kwa uvumbuzi wa chanjo ambayo hivi karibuni ilileta matumaini makubwa. Florian Kaijage, Azam News.
Kufuatia hali hiyo, nimezungumza na Daktari Imani Kondo, huyu anaishi na kufanya kazi London, juu ya virusi hivi vipya vya korona vinavyosambaa kwa kasi zaidi.
Ilionekana kuna maeneo fulani maambukizi yanakuwa makubwa kuliko maeneo mengine. Walivyoangalia kwa ukaribu wakagundua kwamba maeneo yale ambayo maambukizi yameongezeka zaidi ni maeneo ambayo kuna aina hii mpya ya hichi kirusi. Lakini kirusi hichi hakijaonekana kwamba kina uwezo mkubwa wa kuua au kuathiri watu kuliko virusi vingine, ila tu kinasambaa kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo bado uchunguzi unafanyika kwenye maabara kujua taarifa nyingi za kirusi hichi, lakini kwa sasa hivi taarifa iliyopatikana ni kwamba kina uwezekano mkubwa wa kusambaa kwa muda mfupi kuliko vile kile kirusi cha mwanzoni. Lakini labda niseme tu kwamba hiki sio kirusi cha kwanza tofauti. Kulikuwa kuna aina nyingi sana za virusi zimetokea, ila tu hichi kwa sababu ya hiyo tabia yake ya kusambaa kwa uharaka ndio maana kimekuwa kidogo kinatia wasiwasi.
Kwa nini kinaitwa kirusi kipya na ni korona ile ile?
Kile kirusi cha corona kilichopatikana Wuhan na kirusi cha corona kilichopatikana nchi nyingine duniani sio kile kile. Kwa kirusi kimekuwa kikibadilika badilika. Kirusi kilichokuwa kinaathiri Italy, kilichoathiri Spain, hata virusi vya nchi nyingine kama Marekani na hapa Uingereza hakifanani kwa asilimia zote na kile kirusi kilichotokea kule Wuhan, China. Hata hapa Uingereza vimekuwa vimetokea virusi vya aina mbalimbali. Na hii ni tabia ya kawaida kwa virusi, vina tabia ya kubadilika badilika. Ila kubadilika kwake sio lazima sana kubadilisha uwezo wake wa kumwathiri binadamu. Sasa akibadilika akaonyesha kwamba ana uwezo wa kumwathiri binadamu, ndio kidogo watu wanaanza kuanza kuangalia, kwa nini anaanza sasa kuathiri zaidi? Sasa kwa sababu sasa hivi kuna chanjo na kirusi hichi kilichobadilika kinaonekana kinasambaa kwa urahisi, na mojawapo ya maeneo ambayo ile chanjo inalenga kudhibiti kwenye kirusi nayo yameonekana kubadilika, ndio maana kidogo hichi kimepata attention zaidi kuliko mabadiliko mengine yaliyotokea hapo awali.
Dokta, katika muktadha huo huo wa chanjo, hii chanjo au hizi chanjo mpya mbili ambazo zimeshaanza kutumiwa hivi sasa zinaweza kukabiliana vipi na virusi hivi vipya?
Ile chanjo inalenga kuathiri protini iliyokuwepo kwenye ukuta wa kirusi, ile inaitwa spike protein. Sasa ile spike protein kwenye hichi kirusi kipya imefanyika mabadiliko kidogo tu, lakini ile eneo ambalo linalengwa na hii chanjo halijabadilika. Kwa hiyo kwa hali ilivyo sasa ni kwamba chanjo iliyokuwepo inatosha kukidhibiti kirusi hichi kipya pia, ambayo hii ni taarifa nzuri kwa sababu ingekuwa kimebadilisha ile protini ingekuwa ni wasiwasi kwamba chanjo hii haitakiweza kukizuia, lakini chanjo hii inaweza kukizuia kirusi hichi kipya pia.
Mlipuko wa virusi vya korona ulipoanza, watu wakaambiwa wasikaribiane sana, wanawe mikono vizuri na kufunika pua na mdomo kwa kuvaa zile mask au barakoa. Virusi hivi vipya vina ongezeko la mtu kujikinga zaidi au ni yale yale ambayo yameambiwa katika virusi vile vya awali?
Ya njia za kujikinga na kirusi hichi ni zile zile, kuhakikisha watu wananawa mikono, wanaepuka mikusanyiko. Ndio maana hata serikali ya Uingereza sasa imeweka lockdown sasa katika maeneo ambayo kirusi hichi kimesambaa, kwamba watu wa family zisikutane.